Sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro, na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi kupitia mtumishi wako, tu tayari kusikia. Sema nasi Baba. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Baba, sema nasi. Sema na roho zetu, sema nasi Bwana, tu tayari kupokea. Sema nasi Baba. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Baba, sema nasi. Roho wa Bwana, sema na mtumishi wako, tu tayari kupokea. Baba, sema nasi Baba. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Baba, sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Baba, sema nasi.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tusome ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 13, tujifunze kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Sasa naomba tusome neno la Mungu. Na huko Antiokia katika kanisa Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Kanisa la Mungu, miaka ya hivi karibuni nimekuwa na swali nikijiuliza, nyakati hizi kuna watu ambao hawana kanisa moja, hawana dhehebu moja. Kuna watu ambao wanahama kutoka hapa kwenda pale, kuhama hapa, wanatoka hapa wanakwenda, yani ni watu ambao wanahama. Anahama leo, anahamia pale, na kesho pale, na kesho pale. Na kuna watu wengi ambao wanasali makanisa mengi. Swali ni hili, kwa nini iko hivyo? Ukiwauliza watakuambiaje? Wengine wanatafuta kanisa la kiroho zaidi, kwamba pale nilipo sisikii kuguswa guswa hivi, kwa wanajaribu kutafuta kanisa ambalo la kiroho. Maandiko matakatifu yanazungumza juu ya kanisa la kiroho. Katika fungu hili la maandiko matakatifu tumesoma habari za kanisa lililokuwepo kule Antiokia, na tutaangalia juu ya sifa za kanisa hili la Antiokia ambazo nimeziita nikasema sifa za kanisa la kiroho, ili tunapotafuta basi tujue ya kwamba ninakwenda kusali kwenye kanisa ambalo lina sifa za kiroho kweli kweli. Maana inawezekana mtu akaona kwamba hapo nilipo sina sifa, sipati mambo ya kiroho kama inavyotakiwa. Ningependa tutafakari mstari hii kidogo. Kabla sijapata sifa zile, ngoja niwaambie kidogo kanisa la Antiokia. Antiokia tunazungumzia hapa kwenye maandiko matakatifu, kuna Antiokia za aina mbili. Kuna Antiokia ya Sham au Syria na kuna Antiokia ya Pisidia. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa kwanza, fungu tulilosoma linazungumza juu ya Antiokia ya Sham au Syria. Kanisa hili lilianzishwa na watu waliotawanyika kutoka Yerusalemu baada ya kuteswa na kuuawa kwa Stefano. Habari za kuanzishwa kwa kanisa hili zinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 kuanzia mstari wa 19 na unashuka mpaka mstari wa 25 pale. Kwa hiyo kanisa hili lilianzishwa na watu hao. Unajua kanisa lilikuwa Yerusalemu peke yake, na baada ya mateso Stefano alipouawa na watu wakatawanyika kutoka Yerusalemu, sasa wengine wakateremka mpaka Antiokia kule na wakaanzisha kanisa hili huko. Baadaye kanisa hili huko Antiokia walikwenda kule Mtume Paulo na wakaenda kule na Barnaba, hata kabla ya tukio hili la Matendo ya Mitume sura 13, wakakaa muda mwingi kule, mwaka mzima wakafundisha neno la Mungu na watu wengi wakajiunga na kanisa hili la Antiokia. Na sasa baada ya pale wakawa wameondoka wamerudi Yerusalemu huku, lakini pia sasa pale Antiokia walipokuwa wamerudi tena kukaa pale, ndipo sasa kanisa hili kulikuwa na watu wenye vipawa, kulikuwa na manabii, kulikuwepo na walimu, na hawa wote wametajwa Ilikuwa ni kanisa, ilikuwa ni kumfanyia Bwana ibada. Kanisa la Antiokia lilikuwa ni kanisa wanaomwabudu Mungu. It was a worshiping church. Wanakusanyika kama kanisa kwa ajili ya kufanya ibada kama kanisa. Naomba nisisitize kidogo juu ya jambo hili. Tunapozungumza kufanya ibada, hebu naomba usome ule mstari kwanza, ule mstari wa pili. Anasema kwamba basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. Watu hawa walikuwa wanakusanyika wanafanya ibada kwa Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanakusanyika ili mioyo yao waiweke mbele za Mungu. Mungu akutane na mioyo yao, na wao wakutane na Mungu wao, na wajue ya kwamba tumekuwepo mbele za Bwana, tumekuwepo mbele za Mungu. Waweze kuwepo mbele za Bwana, mioyo yao iwepo mbele za Bwana. Nasema kwa sababu kuna uwezekano mkubwa, zamani zile Mungu aliwalaumu Waisraeli, walikuwa wanakusanyika ndani ya kanisa kwenye mahekalu yao, wanakusanyika wanafanya ibada, lakini Mungu anapotazama kwenye mioyo ya watu waliokuja kufanya ibada, anaona mioyo yao haiko mbele zake. Watu wana mawazo yao, mioyo yao inatamani mengine, hawamtamani Bwana. Akalalamika akisema, watu hawa wananiabudu bure, mioyo yao iko mbali nami. Na kwa hiyo anachosema, watu wanapokuja mbele zake wapate kumwabudu yeye, kwenye mioyo yetu tupate kumwabudu Bwana, ibada ya kumfanya Bwana kukiri ukuu wake na kusema, wewe Mungu peke yako ndiye Mungu wetu uliyetuumba kwa mfano wako. Wewe Mungu peke yako ndiye Mungu wetu uliyetukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Wewe Mungu ndiye peke yako unayetulinda. Wewe ni Mungu ndiye peke yako unayetubariki. Watu wakiri ukuu wake. Hiyo ni ibada ya watu wa Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba kila mmoja ataondoka akisema ya kwamba nilikuwa na nafasi nzuri, sio ya kuwepo kanisani tu, lakini ya kuwepo mbele za Mungu wangu. Ndio maana tunasema tuombe, tusema tuombe, sio kwamba mtu mmoja aombe, tuombe wote. Maana yake ni kwamba tunamimina mioyo yetu mbele za Bwana na kumshukuru yeye kwa ajili ya ukuu wake. Na unajua ibada zetu zina tofauti, zina sehemu sehemu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo tunakiri ukuu wa Mungu katika maombi yetu. Tunasema tusimame kwenye ibada, tunasema tusimame wote, tunasimama, tunaimba wimbo wa kumwabudu Bwana. Na kwenye nyimbo zetu za ibada kuna nyimbo za kumwabudu Bwana, tunaimba kwa kumwabudu Bwana. Na baadaye maombi yanayofanywa yanafanywa maombi ya kumwabudu Bwana. Kuna maombi hayo yanafanywa, lakini kuna kipindi ambacho nasema ni kipindi cha kushukuru. Ndugu zetu wanasimama na kumshukuru Mungu, hicho ni kipindi maalum, na maombi yetu katika sehemu hiyo ni maombi ya kumshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Bado kuna kipindi kingine katika ibada tunasema ni kipindi sasa labda cha kumtolea Bwana, nacho ni kipindi cha ibada tunasema tunamtolea Bwana. Sasa tunasema hata katika hayo yote tunapokuja kuyafanya, mioyo yetu imwelekee Bwana. Kweli ina huzuni kusema kuna wakati mwingine watu wanakusanyika ndani ya kanisa na wasiabudu. Wanatoka kanisani kabisa hawakuabudu. Mungu wa Israeli aliye hai hajakutana na maisha yao, hajakutana na mioyo yao. Wamekuja wakavu, wanatoka wakavu, hawajaona baraka za Mungu kwa sababu hawajakutana, mioyo yao haijakutana na Bwana. Kwa nini? Maana wamekuja pengine wana mambo mengine. Na kuna kipindi ambacho kanisa la Mungu mahali fulani watu wanaingia kusali kanisani wakiwa na fimbo, wameficha vifimbo huko chini. Sasa hawa wanamwabudu Bwana. Sifa ya kanisa la kiroho ni kanisa linalomwabudu Bwana. Namshukuru Mungu, kanisa la AICT naamini ni kanisa linalomwabudu Mungu. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu, najua nimetokea Katunguru, nilikuwa nafundisha kwenye chuo cha Biblia pale. Nikawaambia kanisa mojawapo zuri kwa sasa katika nchi ya Tanzania, makanisa mengi ni mazuri. Nikawaambia AICT is one of the best churches. Mnanielewa? Ni moja ya makanisa namna gani mazuri yaliyoko katika nchi ya Tanzania. Maana ni kanisa linalomwabudu nani? Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza.
Kumwabudu Bwana. Njoo kanisani ukiwa umenyenyekea mbele zake kwa ajili ya ibada. Sifa ya pili ya kanisa la kiroho katika sehemu hii, mstari ule wa tatu wa pili pale anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kumaliza na kufunga, na mstari wa tatu, ndipo wakisha kufunga na kuomba. Sifa ya pili ya kanisa la kiroho ni kanisa linaloomba. Bwana asifiwe sana. Kanisa linaloomba. Maana ya kanisa ni watu wote walioitwa na Mungu kumwishia yeye. Na kwa hiyo sifa ya kanisa la kiroho, watu wake wanajua kumuomba Mungu. Kuna baadhi ya Wakristo kweli kwa bahati mbaya huwa hawajui kuomba. Naomba tukaseme, maana katika maombi kuna kategori zine tatu. Moja, kuna dua. Dua ni kule kupeleka mahitaji yetu kwa Bwana na kusema, Baba, tuna mahitaji haya, tunakuomba utusaidie. Lakini kuna kusihi, prayer, mahali ambapo tunakiri tu kuwa Mungu. Lakini kuna maombezi, kuombea watu wengine, intercession wanaita, mahali ambapo tunaomba kwa ajili ya watu wengine, tunamwomba Bwana awasaidie kwa sauti ya upole, kwa sauti ya heshima, kwa unyenyekevu wote, na mioyo yetu ikiwa mbele zake. Mungu aone ya kwamba hawa ni watoto wangu wanaoniomba. Lakini watu wa Mungu wakati mwingine badala ya kumwomba Bwana wanamharasi, badala ya kumweleza Bwana kwa upole wanamwamurisha. Kumbuka ya kwamba aliye na amri ya maisha yetu ni yeye, sio mimi juu ya maisha ya Mungu wangu, maana yeye ni Mungu mkuu sana. So nachosema, kanisa lenye sifa nzuri za kiroho ni kanisa linaloomba, ni kanisa linaloomba. Na mimi nitie wito watu wa Mungu kwa kanisa hili, iweni watu wa kuomba. Mna jumuiya za maombi ya Jumatano, wakati mwingine watu wengine hawaendi. Kanisa lingine nimeona watu wanaoomba kwenye jumuiya ni wanawake na wanaume, they are very busy. Akina baba bagosha, wanaita bagosha, bagosha muleho, wanaume mpo? Semeni kwa sauti, wanaume mpo? Mnafanya nini? Mbona kwenye maombi hamuiti wengine? Wengine wako busy, akina baba muda wote ni kwa shughuli zao. Let me encourage you brothers, tafadhali sana, don't miss. Twendeni tukamwombe Bwana, tujae huko, tupaki magari yetu huko kwenye gitaa, akina baba tuombe kwa mstari wa mbele, na kumbukeni sisi ni vichwa vya familia, mbona tunaacha? Katika mstari wa pili pale tunasoma mstari wa pili wa tatu. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, jitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Nini nachozungumza katika sehemu hii? Kanisa la Antiokia ni kanisa ambalo walifanya Bwana ibada, sifa yao kubwa waliomba, lakini pia ni kanisa waliopeleka, waliotuma wamishonari waende kwenye huduma sehemu nyingine. Antiokia hawakukaa pale, walituma watu wengine kwenda kueneza Injili. It was an outstanding church. Kanisa ambalo ukasema tunataka kupeleka Injili mahali fulani na tunawatuma hao waende wakafanye kazi. Tunaambiwa Roho Mtakatifu alikuwepo katikati ya kanisa lile, wakaambiwa, akajidhihirisha akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kazi gani? Ya umishonari. Kwa hiyo wakaweka mikono yao kuonyesha utii wao kwa Roho Mtakatifu, wakaomba. Baada ya maombi yao ya kufunga, wakamaliza maombi yao ya kufunga pale, wakaweka mikono yao, halafu wakasema sasa nendeni mkafanye kazi ya Mungu. Wakatumwa wakaondoka. Kazi yetu ni kubwa. Maana yake ni nini? Kuna watu walio nje wanaohitaji kuingia kwenye kanisa la Mungu, na mimi nasema ni watu ambao hawajamwamini Bwana.
Na unajua kanisa lilikuwa na sifa kubwa sana, maana kanisa hili kilikuwa ni kituo kikuu cha umishonari. Paulo na Barnaba walikwenda wakarudi Antiokia, wanakwenda wanarudi Antiokia. Antiokia ilikuwa ni kituo kikubwa cha umishonari, mahali ambapo watu walikuja wanaleta taarifa za Injili, wanarudi, wanakuwa supported, wanaenda, wanafadhiliwa, wanaenda. Kanisa linatoa mali zao zake, wanaenda. Ni kanisa la Antiokia ambalo lilikuwa na shughuli kubwa ya kupeleka Injili. Watumishi wa Mungu, Mwanza, Mwanza, Mwanza kuna makanisa mengi leo, lakini nataka nikuambieni bado katika jiji la Mwanza peke yake kuna wapagani wengi mno. Na naomba nielewe tu, kuna wapagani wengi mno ambao hawajamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiwaleta wote ndani ya kanisa hili halitoshi. Mna ibada tatu, sijafahamu ibada zinajaaje. Leo ni ibada moja, tumeingia kanisani humu, labda wengine hawakuja kwa sababu ni ibada moja, lakini hata tungefanya ibada tatu, twaweza kufanya ibada mpaka hata tano mpaka 10 kwenye jengo hili. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wengi katika mji wa Mwanza na watu ni wengi hawajamwamini Yesu Kristo. Wengine kweli wana dini zao ambazo hazimjui Yesu Kristo, tunasema wote wala ni wokovu wa Bwana. Kwa niombe ya kwamba tufanyeni kazi ya kusupport maono ya wachungaji wetu ya kuipeleka Injili. To support, we have to be an ascending church, kwa sababu there is no way out. Watu wataokoka, ni lazima wahubiriwe Injili tu. Kanisa la kiroho. Watumishi wa Mungu, nataka niwatie moyo kwamba kanisa letu la AIC ni kanisa linalojiendeleza wenyewe. Unajua, kwenye katiba yetu mwaka 1938 wamishonari walipoandika katiba wakasema hivi: hili kanisa litakuwa linajieneza lenyewe. Walichomaanisha watahubiri wenyewe, watatoa michango na kufadhili mikutano ya injili wao wenyewe, na wakasema ya kwamba hawa watu watajiongoza wenyewe na watajitawala wenyewe. Maana yake wataendesha shughuli zao wao wenyewe. Ndio maana tuna michango ya kujenga makanisa, ndio maana tuna michango kwa ajili ya mikutano ya injili. Wakati mwingine michango kwa ajili ya injili inakuwa ni midogo. Naomba tupange mikutano makini, mikutano mikubwa ya injili, mikutano ya heshima kabisa yenye gharama kubwa, kwa kuwa tunajua roho moja inazidi thamani ya pesa niliyoitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mtu mmoja akiokoka huwezi ukalinganisha chochote. Ndio maana Bwana Yesu mmoja akasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepoteza shilingi moja. Katika shilingi zake 10 akapoteza shilingi moja, akalazimika kuachana hizi zingine kwa sababu zenyewe zipo, akachukua muda wake kutafuta shilingi moja mpaka atakapoipata. Mfano mwingine akasema mtu mmoja amepoteza kondoo wake 101 na kondoo 99 wapo, akaacha kondoo 99 akaenda kutafuta kondoo moja. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mtu mmoja mbele za Bwana ikiokolewa, kama ambavyo leo kuna watu wameshuhudia ya kwamba wamekutana na Bwana Yesu, roho moja ikiokolewa thamani yake ni kubwa kuliko pesa zote ulizonazo wewe. Na kwa hiyo tuchangeni kupeleka injili, na wachungaji wetu wapange mikutano mizuri ya kiroho ili injili ihubiriwe. Kanisa la AICT ni kanisa la kiinjili, it is an evangelical church, sio kanisa la hadithi hadithi, ni kanisa la kuhubiri injili kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo sifa za kiroho za kanisa hili. Ziko tatu kwenye maeneo haya. Sifa ya kwanza, kanisa linalomwabudu Bwana. Sifa ya pili, kanisa linalomwomba Bwana. Watu wake wanajua kuomba, tena wanaomba kwa imani na tena wanaomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na sifa ya tatu ni kanisa linalopeleka injili kwa wengine. Wakristo ni waombe tuwe tayari kuhusika katika sifa hizi. Na tujiulize hizi sifa, maana kusema kanisa, kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Usiseme sisi, sema mimi. Kanisa ni nani? Asante sana. Maana ukisema sisi bado ni kama huna wajibu sana hivi, lakini kanisa ni mimi, na kwa kuwa kanisa ni mimi, basi naomba nipime. Je, nina sifa hizi tatu? Naomba upime hilo, naomba upime hilo. Lakini wapendwa wangu, Sema hili ninapomaliza ibada, ninapomaliza mahubiri haya, kwamba sifa hizi haziwezi kufikiwa kama watu wanaishi dhambini. Hilo ndio neno la mwisho. Kama watu wanaishi dhambini, sifa hizi haziwezi kufikiwa na mtu huyo, kwa maana kwamba maisha yake yametawaliwa na dhambi. Ameshindwa, eti anasema haka kadhambi kameshanishinda kukaacha, haka ni kagumu sana, sina nguvu katika haka. Tutajidanganya hapa na sifa hii haitafikiwa. Na tunajuaje kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba hiyo sifa sinazo mimi? Hata ibada ya meza ya Bwana ikifika, labda wengine hawajui maana yake. Utawaona watu wengi, mchungaji ametoa taarifa kusema tunasali watu 700. That was a terrifying information. Tunasali at least 700. Tunashiriki meza ya Bwana 300. Hiyo ni taarifa ya kutisha sana. Wale 400 mnaenda nje. Mnaenda nje wakati wa ibada ya meza ya Bwana. Watu 400, you walk out from your Lord. Wamekosema wako wapi? Unatuambiaje wachungaji wako? Hapo kuna ujumbe kwetu wachungaji. Na ujumbe ni kwamba ama hujui maana ya meza ya Bwana, ama kuna dhambi ambayo umesema nitaishi na dhambi hii maisha yangu yote. Nitawaambia siku nyingine nikipata nafasi kuzungumza maana ya meza ya Bwana, ili mpate kujua umuhimu wake pengine, na najua wengine mnafahamu maana maagizo ya Bwana Yesu mawili makubwa matakatifu, sakramenti mbili, anayeamini lazima abatizwe aingie kwenye ushirika kamili na Yesu Kristo, na anayebatizwa lazima ashiriki meza ya Bwana ili aingie kwenye ushirika mtakatifu na ushirika kamili na Yesu Kristo. Why do you go out? What is your problem? Wewe na mambo yake. Leta kwa Yesu matatizo yako yote, ufunguke na uanze mwanzo mpya wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache meza ya Bwana wala usikae dhambini, maana tunataka sifa tatu tuzipractice, tuzifanyie kazi, tumwabudu Bwana, apokee ibada yetu, lakini pia tuwaombaji, lakini pia tushiriki kwenye watu wengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Na lazima maisha yetu tuwe tumeishi maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Yametosha hayo. Wangapi wameelewa? Maana ni mwalimu. Asante sana. Mimi ni mwalimu, so msingi nimetoka chuo nilikuwa nafundisha. Na nilikuwa nauliza maswali wakati nafundisha darasani. Hata nilianza kufikiria kwamba kuna mtu atanyosha mkono kuuliza swali. Kweli kanisani kwa mnyoshe mikono. Sasa nimeona niwaulize wangapi mmeelewa? Hebu nyosha mikono mlioelewa vizuri. Asante sana. Naomba tuombe. Nimetosha, tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako la kweli. Sisi wanadamu uliotuumba kwa mfano wako na kwa neema yako ya ajabu kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, umetufanya tuwe watoto wako, na sasa tuna sifa zetu. Ni kwamba kama kanisa lako tunakuja mbele zako kukuabudu wewe. Naomba Baba utembelee moyo wa kila mmoja, utembelee kila mmoja, mfalme wetu. Ninakusihi mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, useme na moyo wa kila mmoja ili kusudi apate kuvunjika mbele zako na kukuabudu wewe, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza, tunasema unastahili Bwana, wema wako ni mkuu, yote uliyofanya ni wewe Bwana, tunakuabudu wewe. Mjalie kila mmoja kutafakari hivyo na kuvunjika mbele zako Bwana. Tusaidie pia kwa waombaji wa kweli, watu tunaweza kuleta mahitaji yetu mbele zako kwa unyenyekevu wote, kwa heshima yote, tukijua ya kwamba tunaye Baba anayesikia, anayejibu, anayetenda. Utujalie moyo huo wa kuomba katika roho na kweli. Tusaidie pia Baba wa mbingu na nchi, mfalme wetu, kushiriki kamilifu katika swala.
La kupeleka injili kwa watu wanaopotea. Tunajua Baba Mtakatifu, watu watakwenda motoni na kuteseka milele kwa sababu hawaijui njia ya uzima, hawajamkubali Yesu Kristo. Na wewe Mungu wa mbinguni umetuokoa na unataka tuwe watumishi wako wa kupeleka injili. Yawezekana hatutaenda wenyewe, lakini yawezekana tukatoa pesa yetu, tukatoa mali tulionayo kwa ajili ya wanaopenda. Tusaidie kama kanisa kusapoti kamilifu kazi ya uinjilisti kwa ajili ya wokovu wa roho za watu wako. Wabariki kanisa lako na uwe pamoja nao. Lakini mfalme wetu, tusaidie kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayokupendeza wewe. Tunakuabudu Bwana, na napenda kuwaombea watu wanaojua ya kwamba kwa namna fulani, kwa namna moja au nyingine, wameanguka, wako dhambini. Baba wa mbingu na nchi, wasije wakarudi nyumbani kwao na mizigo ya dhambi. Wamekuja kwako, wajalie kurekebisha njia zao na kufanya uamuzi wa dhati wa kuanza safari mpya na kumwishia Mungu na kuikataa dhambi inayowashinda. Maana hakuna dhambi washindayo tukija kwako Bwana Yesu. Wewe unaokoa, wewe unahurumia, wewe unasamehe, wewe unatakasa. Utatenda haya Bwana, uwe pamoja na watu wako. Ninaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa neno tulilolipokea na kulisikia leo. Kanisa la kiroho jinsi ambavyo linaweza kuonekana, kanisa linalomwabudu Mungu, kanisa linaloomba na kanisa linalofanya nini? Linalopeleka Injili, peleka neno la Mungu, watu wengine wapate kuokolewa na kuwa na uzima.